ya maombi. Na ndiyo maana mtumwa wa Mungu akasema kwamba unikumbushe. Bwana analituma neno lake kupitia nabii Isaya, anasema unikumbushe na tuhojiane. Kwa hiyo kwenye maombi pia kuna kanuni, kuna sheria na taratibu. Bwana anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo ni haki yetu kuomba, si ndio? Ni haki yetu kumtafuta Bwana. Ni haki yetu kumwambia Bwana haja za mioyo yetu. Ni haki yetu kusema na Bwana. Ndio maana anasema unikumbushe Bwana. Bwana anasema mkumbushe, sio kwamba hajui kwamba wewe unahitaji, sio kwamba hajui kwamba wewe una shida, ila anataka umuombe. Na unamuombaje? Unamkumbusha Bwana, angalia hili, Bwana angalia hapa, Bwana angalia, ninakutaka katika sehemu hii, Bwana ninakutaka katika maisha haya, naomba unisaidie. Kwa hiyo Bwana anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Na ni kwa nini tunaomba? Tunaomba ili kupata haja ya mahitaji yetu. Tunayo mahitaji. Maisha ya rohoni hatuwezi bila Mungu. Na ninaamini kila mtu analo hitaji. Unalo hitaji la kusimama imara kwenye maisha yako ya wokovu ili muone Mungu. Unalo hitaji la kwenda mbinguni. Lakini unalo hitaji kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa nini? Kwa sababu tuko kwenye dunia ya vita. Biblia inasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu, lakini ninyi humu ulimwenguni mnayo vita. Sasa ili tuweze kushinda ulimwengu tunamhitaji Mungu. Tunaomba ili Mungu atusaidie kushinda. Tunaomba ili Mungu atupe nguvu ya kuimarika ili kuendelea mbele na safari tuliyonayo. Sisi kama wanawake ambao ni jeshi kubwa, kwenye mwongozo wetu wa JEWAWI unaanza na jambo la kwanza kwamba ni maombi na maombezi. Na inazungumzia kwamba tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza. Kwa nini? Kwa sababu maombi ndio kila kitu. Kwa hiyo tunaomba kwa sababu tunahitaji. Tunamhitaji Mungu. Tunamtaka Mungu kwenye maisha yetu, na ndiyo maana tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba kwa sababu tunataka mahusiano na Mungu. Ili tuwe na mahusiano mazuri na Mungu lazima tuombe. Unapoomba unakuwa karibu na Mungu. Unamsogelea Mungu. Unamwambia Bwana, niko hapa, ninakuhitaji, nina haja na wewe. Kwa hiyo tunaomba kwa sababu tunahitaji mahusiano ya karibu na Mungu. Kwa sababu tunaishi kwa sababu ya kuwezeshwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwa nini tunaomba, na ndio maana tumesema maombi kila wakati, kwa sababu tunamhitaji Mungu, tunatamani kuwa karibu na Mungu kwa sababu yeye Mungu ndiye anayetuwezesha sisi. Biblia inasema tunaweza mambo yote katika yeye anayefanyaje? Anayetutia nguvu. Tunawezaje? Ni pale tunapojisogeza mbele zake, tunapomwambia Bwana mimi siwezi. Na ndio maana asubuhi unapoamka unamwambia Bwana, tazama kumekucha tena. Baba, ninaamka, kuna mambo mengi ninaendea mbele yangu, siwezi bila wewe, naomba utangulie mbele yangu, naomba uniongoze Bwana. Ninapoenda kazini, naomba unitangulie. Ninapoenda kwenye biashara zangu, naomba unitangulie. Ninapoenda sehemu yote, unamwambia Bwana nitangulie, kwa sababu huwezi. Unamtaka Mungu awe karibu na wewe kila wakati. Sasa ili Mungu awe karibu na wewe kila wakati, lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba ili kupata nguvu ya kushinda majaribu na vikwazo vya adui. Kwa hiyo tunaomba ili tuweze kushinda. Tuko kwenye dunia, vita ni vingi, majaribu ni mengi, changamoto ni nyingi, na hatuwezi kukwepa. Majaribu hayana budi kuja, lakini ipo njia ya kushinda. Kwa hiyo tunapoomba kila wakati, tunapojinyenyekeza kwa Bwana kila wakati, tunamuomba Mungu ili tuweze kushinda majaribu. Mpendwa, subiri nikwambie, mtu aliyeokoka ambaye ni muombaji, hata akipita kwenye majaribu anashinda kirahisi kuliko yule mtu ambaye haombi.
Kwenye majaribu. Majaribu yapo na lazima tuyapitie, lakini yanakuwa mepesi kwa sababu uko karibu na Mungu, kwa sababu umemuomba Mungu. Kwa hiyo anaweka urahisi wa kupita kwenye yale majaribu. Unajikuta umeshashinda, unaanza kushangaa, hivi mimi nimepitaje hapa? Kwa sababu ya ile nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke, maombi ni maisha, maombi ni lazima. Geukie jirani yako, mwangalie, mwambie maombi ni lazima. Alafu mwambie maombi ni maisha, na maisha ni maombi. Kama unavyoona kila siku asubuhi unataka kula, mchana unakula, jioni unakula, maombi vivyo hivyo. Ili uwe na maisha ya ushindi, uwe na maisha yenye nguvu, lazima uwe muombaji, tena maombi ya kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili unapopita kwenye vita, mpendwa, inakuwa ni rahisi kuvuka. Sio unapopita kwenye vita, hasa sisi wanawake, unapita kwenye vita, vita ya ndoa, watoto wanakusumbua, unakata tamaa, unajikuta umerudi nyuma. Kwa nini unarudi nyuma? Kwa sababu hauombi. Lakini ukiomba, mpendwa, unakuwa na nguvu. Mimi waga nasema hivi, na ndivyo nilivyo. Napo kwenye vita, kwa sababu namtegemea Mungu. Najua mara nyingi mtu anapopita kwenye vita, anapoingia kwenye maombi, kwanza anaingia kwenye maombi ya uchungu. Maombi ya uchungu na yanasababisha watu wengi mna vidonda vya tumbo, watu wengi wana presha, kwa sababu anaomba kwa uchungu. Lakini ukiwa muombaji kila wakati, unapopita kwenye vita, sikiliza, mambo yamekuwa ni magumu, unaona kuna uchungu, usiingie kuomba, kwa sababu yale huwa sio maombi, yale huwa ni manunguniko, unalia tu. Sasa cha kukusaidia, mimi waga nafanya hivi mwenzenu, na waga nawaambia wanangu kwamba mimi nikiwa na vita, jambo limenisibu, nikiona nalia sana, kwanza nafuta chakula. Najua ukiwa kwenye machangamoto huwa chakula hakiingii, si ndio? Mwingine anashindwa hata kula. Mimi nitatafuta chakula, kiona kitu kimeniumiza, natafuta chakula kwanza nakula, halafu nikishaanza kula, nikishamaliza nalia kwa Mungu, naambia Mungu ona we, nalia. Alafu natafuta maji na kunywa. Nikishamaliza ile pressure inashuka, sasa ndo napiga magoti, naanza kumueleza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kilio kwa Mungu hakuna kimbilio lingine isipokuwa kwenye magoti. Ndoa yako inakusumbua mama, huna haja ya kwenda kumwambia rafiki yako na jirani yako, kimbilia kwenye maombi. Maana maombi ndo kila kitu mpendwa. Usirahisishe maisha. Walokole leo tunarahisisha maisha, hatutaki kuomba. Maombi, najua maombi ni vita. Maombi yana changamoto nyingi, lakini ndio msingi wa maisha yako ya wokovu mpendwa. Watu wamerahisisha nyakati za leo, hawataki kuomba, wanataka visaidizi, na ndio maana wengi wanakimbilia kwenye mambo ya mitume na manabii. Ndio maana wengi wanatumia mafuta, ndio maana wengi wanaenda kwenye upako, ndio maana wengi wanachukua visaidizi, kwa sababu hataki kuomba. Mwanamke wa Jewawi, ili uwe na nguzo imara, uwe muombaji. Omba, omba. Biblia inasema pate wapi wanawake wanaojua kuomboleza, wanaojua kujifunga kibwebwe. Tunaona kwenye nyakati za leo hapa tulikuwa tunafundishwa somo la watoto, mambo ni mengi yanaendelea kwa watoto wetu. Vitu ni vigumu vinavyoendelea kwa watoto wetu. Nani wa kuwaokoa? Ni wewe mwanamke na mimi. Tunawaokoaje? Tunatakiwa kuomba. Bwana Yesu atusaidie. Jamani, ukiwa naomba Mungu anakuonyesha vitu vingi sana. Namshukuru Mungu, mimi kwa kweli napenda maombi, lakini kwenye maombi namuona Mungu sana kwenye maisha yangu. Nadhani ni mwezi uliopita, sasa hivi tuna mwezi mmoja, mwanangu alipata ajali. Watu na maombi ya alfajiri. Lakini hiyo siku alipata ajali siku ya Jumatatu usiku. Na ile ajali ilikuwa ya mauti kabisa.
Na shetani alishakusudia mabaya kwamba kweli hapa tayari ameshamaliza. Lakini nashangaa nilivyoenda kwenye maombi yale ya asubuhi, mara nyingi nikifika, ninachoamini huwa naamini kwamba Mungu alianza kuumba familia kabla ya kanisa. Kwa hiyo mara nyingi mimi nikianza maombi, nikiingia kwenye maombi, nikipiga magoti, maombi yangu ya kwanza huwa naanza kuombea familia yangu. Kwa hiyo nilivyopiga magoti nimeanza kuomba, na ni mwanangu wa kwanza. Nikamshukuru Mungu, nikaanza kuomba. Nilivyomtaja tu Emmanuel, nikajikuta nimebaki hapo. Nikaanza kumwita, namtoa kwenye mauti. Na nikaanza kukataa roho ya mauti. Naambia namuita kwa jina la Yesu. Emmanuel, rudi kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya mauti. Na nikajikuta huwa ilikuwa tulikuwa bado hatujafunga shule. Kwa naenda kwenye maombi. Ikifika saa 12 natumia hata nusu saa, narudi kujiandaa naenda kazini kwangu. Sasa nimeenda, nilikaa nusu saa nzima nakuja kushuka, muda umeniishia. Nimebaki nimeombea mtoto huyu mmoja. Nikamshukuru Mungu nikaondoka. Nimerudi nikachukua simu nikasema kwa nini? Kwa nini nimeomba kwa mtoto mmoja tu nimebaki hapo hapo? Kuna nini? Nikapiga simu hakupokea. Nikasema yamkini, maana aliniambia kuna wakati mama tunapangiwa kazi tunaingia vijijini huwa hakuna mtandao. Na wakati mwingine nikiwa zamu kazini huwa tunaambiwa tuzime simu. Yeye ni askari, mwanajeshi wa jeshi la zito pale Mwanza. Nikasema labda yuko hivi, nikaacha, lakini nilikosa amani, nikajikuta yani amani, nikaendelea kumuombea. Nikaendelea kuomba. Jumatatu hiyo, Jumanne ilikuwa Jumatano. Nikamtafuta sikumpata. Nikaacha, nikasema basi lakini kuwa na shida ningepata taarifa yoyote. Mpaka siku ya Ijumaa. Asante. Mpaka siku ya Ijumaa. Na Ijumaa hiyo asubuhi nikawa nipigiwa simu, mama anaumwa, analetwa tunampeleka hospitali. Ndio najiandaa kuondoka, nikawa kuna simu imepigwa. Kuna mdada mmoja kama amenipigia, ni rafiki yake. Akaniambia mama, hii namba ni Naima tu nikusalimie. Hivi tukaongea tukaongea tukamaliza. Hakuniambia kwa sababu walikuwa wamezuiliwa na maskari wasiseme, kwa sababu yule mtu alikuwa ICU na alisha, yani walijua amekufa. Kwa hiyo wakaona wasituambie ili wasubirie tu, wakitupa taarifa warudishe mwili. Ndio ilikuwa hivyo hivyo. Lakini tukaongea, nimetoka naondoka, naenda sasa, wenzangu wametangulia hospitali, naenda kwa mama. Kabla sijafika barabarani nikapigiwa simu, namba ngeni, nikapokea, akaambia bwana, mimi ni mkuu wa kituo hapa Mwanza, ni mkubwa na Ima alipata ajali juzi, lakini tunamshukuru Mungu yuko vizuri mama. Nikasema kwa nini? Kwa vipi? Akasema mama tuwe na amani, yuko vizuri. Nikamwambia mmemwambia baba? Akasema hapana, namba ya mzee nilikuwa naye si nini na nini. Basi nikamtumia namba. Kwa hiyo tukakaa ile jioni, nikampigia baba, akasema hawajanipigia mpaka jioni saa 10. Nikamrudia yule dada. Nikamwambia wewe ulisema uko karibu na Ima, mbona hujaniambia Ima amepata ajali? Akasema mama, nani kakwambia? Akakata simu. Kumbe wakati anasema hivyo alikuwa hospitali. Wameshamtoa ICU, wamemweka chumba cha uangalizi, lakini bado anatumia kupumulia oxygen. Baadaye jioni saa moja moja ndo akanipigia. Akaniambia mama, tulikuwa tumezuiliwa, lakini ulivyoniambia nikamuuliza afande, akasema tayari ameshawaambia. Ni kweli alipata ajali, hali ilikuwa ni mbaya, lakini sasa hivi yuko vizuri, anaweza hata kuongea hivi na hivi. Akanitia moyo, akasema mama uwe na amani, yuko vizuri. Hata pale wakati unanipigia nilikuwa namlisha chakula. Nikamshukuru Mungu. Kwa hiyo mpaka baadaye ndo anakuja kusema kwamba hali ilikuwa mbaya, tulijua ni basi, lakini waliona ameanza kuongea hiyo siku ya hali ya siku ya Ijumaa ndo wakatupa taarifa. Jumamosi ndo baba akaenda na mimi kaenda siku ya Jumanne. Ni kweli Mungu alifanya maajabu. Mungu alimponya, alikuwa amekufa. Yaani wale maskari sema alikuwa amekufa. Kuna wenzake marafiki wawili walizimia. Walioachana kazini wanaingia, yeye anatoka. Waliposikia habari wanaenda wanakuta mtu tayari kanyamaza, wakazimia maskari wawili, wakuja kujikuta tayari wako kwenye ipu. Kwa sababu alijua tayari ameshakufa. Lakini ninaamini yale maombi niliyoita toka kwa mauti, Bwana alikwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, tunatakiwa tuombe. Tunatakiwa tuombe. Bwana anatutaka tuombe wanawake. Tukisoma kile kitabu cha Mathayo 7:7, naomba usome tu, ni kitabu ambacho tumezoea. Mimi leo hili somo la maombi ni kubwa. Kwa hiyo nikienda mbele nyuma, wewe kile ambacho Bwana anataka nikiseme nitasema. Maana muda wangu ni mchache. Soma Mathayo 7:7 mstari wa 11. 7:7 mstari wa 11.
Mathayo 7 mstari wa 7 hadi wa 11. Naomba msomaji natuwekea hapo nisome. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatutaka wanawake tuombe. Biblia inasema kwamba tunatakiwa kuomba, kwa sababu anasema ombeni nanyi mtapewa. Kuna mambo hayaendi ni kwa sababu hatujaomba bado. Kuna mambo hayajatimia kwenye maisha yetu kwa sababu hatujaomba bado. Lakini neno la Bwana linatutaka tuombe. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Lakini ukiendelea anasema tafuta. Tafuteni nanyi mtaona. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu anajibu maombi. Kuna jambo unalo linakusumbua kwenye maisha yako, lakini Bwana anakutaka uombe. Sio kwamba Mungu hajui kwamba unahitaji. Maana yeye anasema hata kabla hatujaomba alikwisha kujua kwamba tunayo mahitaji. Lakini anataka aone upendo wako kwake, kwamba unaamini kwamba ukimwambia anafanya. Kwa hiyo anasema ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Mwanamke usilie, omba. Mambo yako hayaendi vizuri, omba. Mlingane Mungu, jinyenyekeze kwa Mungu, mlilie Mungu. Bwana anasema omba, ukiomba nawe utapewa. Ukiendelea hapa mbele mstari ya chini anasema, je, kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimuomba mkate yeye atampa jiwe? Au akimuomba samaki yeye atampa nyoka? Ni nani? Hamna. Si hamna eh? Si hakuna mtu wa namna hiyo. Anasema, je, Mungu wa mbinguni si zaidi? Mungu wetu ni zaidi sana, anasikiliza maombi ya watu wake. Mungu anasikiliza maombi yako mama. Usikate tamaa, omba. Jikite kwenye maombi, maana ndiyo msingi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia ile Luka 18 mstari wa kwanza, naomba niende haraka. Tuone mfano wa huyu mwanamke mjane. Luka 18 anasema mstari wa kwanza, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kwa hiyo maombi hayahitaji kukata tamaa. Mungu wetu ni Mungu anayejibu kwa wakati. Wakati uliokubalika ndio Bwana anaojibu maombi yako. Hapa Yesu atoa mfano kwa habari ya huyu mwanamke. Anasema kwa mfano kulikuwepo na huyu mwanamke, kiendelea pale chini, alikuwa akiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mwanamke. Ngee jirani yako mwambie usikate tamaa. Endelea kuomba. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Siku sio siku moja eh? Si ndio eh? Anasema imewapasa kuomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Akasema palikuwa na huyu mwanamke, kulikuwa na huyu kazi dhalimu huyu mtu ambaye alikuwa hamjui Mungu, lakini anasemea huyu mwanamke mjane kwamba yeye alikuwa anadai haki yake, akihitaji kupewa. Huyu kazi anasema ijapokuwa hamchi Mungu wala hajali watu, lakini kwa sababu huyu mjane hakukata tamaa, aliendelea kung'ang'ana, aliendelea kuomba, aliendelea kuomba.
Hatimaye alikuja akapata nini? Haki yake. Wanawake siku za leo tunakata tamaa sana. Usikate tamaa. Huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayejibu maombi. Hajawahi kushindwa hata siku moja. Huwa hachelewi wala hawahi. Mwanamke usikate tamaa. Haijalishi unapitia mapito gani kwa sasa. Haijalishi kuna vitu gani vimekuumiza moyo. Nikutie moyo mwanamke wa Jewawi, usikate tamaa. Endelea kuomba mama. Endelea kuomba. Iwe ni kwa ajili ya maisha yako, iwe ni kwa ajili ya ndoa yako, iwe kwa ajili ya kule kazini kwako, iwe ni kwa ajili maisha hayaendi, iwe ni kwa ajili umechelewa kuolewa binti, iwe ni kwa ajili ya sababu gani, omba, usikate tamaa. Bado inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Omba, usikate tamaa. Utasoma kwa wakati wako. Kolosai 4:2 anaendelea kusisitiza kwa habari ya kudumu katika kuomba. Anasema dumuni, dumuni. Yaani ni kitu endelevu. Ndio maana nikasema maombi ni maisha. Dumuni katika kuomba, mkikesha katika kuomba pamoja na nini? Na shukurani. Dumu. Ng'ang'ana. Usiache. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia mfano wa Hana. Hana alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ameolewa lakini alikuwa hajapata mtoto. Alipita kwenye changamoto ya kunyanyaswa na mke mwenzi. Lakini Hana hakukata tamaa, wapendwa. Ilifika mahali Hana alichokifanya, aliamua kwenda kukaa hekaluni kwa Bwana. Akaendelea kumuomba Mungu. Akamwambia Bwana haja ya moyo wake. Akamlingana Mungu na Mungu alifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma mwenyewe Samueli wa kwanza kuanzia sura ya kwanza, kuna mistari pale wa 10, 12 na kuendelea. Sitasoma, muda wangu naona umenikimbia. Mama ananiangalia kijicho, lakini tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma pia Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao waling'ang'ania kwenye maombi, walisimama kwenye maombi na Mungu akafanya. Isaya 38 mstari wa kwanza na 6 utaona habari za mtumishi wa Mungu Hezekia. Alimuomba Mungu na Mungu akamtendea. Alikuwa awe katika wakati wa kufa, lakini bado Mungu alifanya mambo makubwa akamuongezea miaka. Ni histori kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakutia moyo mama kwamba wakati mwingine unapokata tamaa bado inawezekana. Dumu tu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma Matendo ile sura ya 16 mstari wa 25 na 26. Utaona watumishi wa Mungu akina Paulo wakiwa gerezani walimlingana Bwana na Bwana akaonekana kwenye maisha yao, akawatoa kule gerezani. Maombi ndo kila kitu, bado inawezekana. Mwambie ndugu yako maombi ndo kila kitu, endelea kuomba mpendwa. Maombi kila kitu. Vipo faida nyingi sana kwenye maombi. Unapoomba, angalie kidogo, unapoomba, faida za maombi. Unapoomba kwanza unatengwa mbali na dhambi. Unatengwa mbali na dhambi. Unapokuwa muombaji, wewe na dhambi ni mwiko. Watu sasa hivi tumekuwa na lokole wa kifadulo. Leo mzima, leo kaanguka kwa sababu haombi. Haombi. Tumekuwa na walokole wa kukimbia kimbia kwenye makanisa. Mama sema sana. Shida hauombi. Unataka miujiza, unakuja hapa chemichemi za uzima, unaona leo hujapata, kesho Mungu anakutaka uombe. Ukiona hujapata unaanza kukimbia kimbia. Usikimbie, omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawataki kuomba, ndio maana unakuwa unazunguka zunguka tu. Ukisikia jamani kuna mtume na nabii yuko mahali fulani, upo. Jamani huko ndo nasikia, umeenda. Unasikia sijui kuna nani nani sijui anafanya hivi, unaenda. Kwa sababu gani? Hauombi. Maombi ni kati yao wewe na Mungu. Hakuna mtu atakayesimama kwa niaba yako isipokuwa ni wewe na Mungu. Mungu ndiye anayekujua wewe, anajua maisha yako, anajua moyo wako, anakujua namna gani unampenda.
Utahangaika sana mpendwa, anakwambia. Kama hauombi mwanamke, utakimbia sana. Utakimbia sana kwa mitume na manabii. Utakimbia sana. Omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama na Mungu. Anasema niite nami nitakuitikia. Mwambie Bwana, mweleze Bwana, mlilie Bwana. Kwa nini unakimbia kimbia? Mwangalie mwenzako, mwambie au ndo wewe nini? Mwambie acha hizo, omba. Omba. Unakimbia kimbia mara hivi, jamani mwenzenu, mara hiki, unakimbia huku, unakimbia huku, unakuwa na maneno maneno mengi. Mtu ambaye jamani haombi, yani dhambi kwake inakuwa ni kitu cha kawaida tu, anakuwa na neno ya ajabu ajabu. Lakini yule anayeomba hivyo havipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe. Omba. Kwa hiyo maombi yanatenga mbali na dhambi, lakini maombi yanadumisha uhusiano wako na Mungu. Unapokuwa muombaji, mahusiano yako na Mungu yanakuwa karibu sana. Tumesema maombi ni mazungumzo. Unamwambia Baba kila wakati, unaongea naye kila wakati, unakuwa na mahusiano ya karibu mno na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tuombe. Ukiwa karibu na baba yako ni vizuri sana, inapendeza sana. Kwa hiyo maombi yanakuweka karibu na nani? Na Mungu. Lakini pia maombi yanavuta muujiza wako. Kila unachokihitaji kwa Bwana, unapomsogelea Mungu kila wakati, ndivyo Bwana anavyotenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo Bwana anavyofanya. Lakini pia unapoomba unakuwa na mamlaka dhidi ya adui. Unakuwa na mamlaka ya kushinda vita. Unakuwa na mamlaka, unakuwa na nguvu ya kustahimili. Najua mpendwa, kama uombi, jaribu likija tu lazima. Yaani jaribu kingine tu unakuja unaambia ndugu yangu, rafiki yangu, hey, hivi unajua fulani alikuwa na kusema hivi na hivi, basi unakata tamaa. Huombi kwa sababu sasa hauko karibu na Mungu, unaanza kuwaza vile. Lakini ukiwa unaomba tayari una maarifa. Kuna kitu Mungu anasema na wewe. Unasema alikuwa ananisema, aseme tu. Kwani shida iko wapi? Kwani amekutoa nyama? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huo ujasiri na hiyo nguvu utaipata ukiwa mwombaji. Maana majaribu yapo. Yapo tena mengi sana. Mimi wanacheka. Mtu angeniambia mtu alikuwa anasema, sijui amefanya, naambia kwanza yeye sio Mungu. Ajue cha kwanza. Mimi ninachomwamini namwamini Mungu. Lakini kitu ninachojua mimi na Mungu, Mungu ananijua vizuri kuliko yeye. Maisha yangu Mungu anajua vizuri kuliko yeye. Maisha ya mtu ni ya kwako wewe na Mungu. Hata anaporudi anakuja kukuchukua wewe, hawezi kukuchukua huyo rafiki yako wala mume wako wala mtoto wako, ni wewe. Kwa hiyo dumisha mahusiano yako na Mungu. Unayadumishaje? Ni kwa njia ya maombi. Mpendwa, dumisha mahusiano yako na Mungu. Omba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Naomba nimalizie tu mambo ya kuzingatia ili maombi yako yajibiwe. Mambo ya kuzingatia ili maombi yako yajibiwe. Jambo la kwanza, omba kwa imani. Omba kwa imani. Naomba tuangalie Ibrania 11 mstari wa 6. Omba kwa imani. Ukisoma pale mstari wa kwanza Ibrania 11 anasema imani ni kuwa na hakika wa mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ili maombi yako yajibiwe, mambo ya kuzingatia kwanza, unatakiwa kuwa na imani. Ukiamini Kile unachokiomba unakwenda kupokea. Ukisoma ule mstari wa 6 Ebrania 11 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la msingi la kuzingatia, mwana maombi, mwanamke, lazima uwe na imani na huyu Mungu unayemtumikia. Lazima uwe na imani na huyu Mungu unayeabudu. Biblia inasema lakini mtu anayemwendea Mungu lazima aamini, lazima aamini kwamba huyu Mungu yupo, huyu Mungu anaweza, huyu Mungu anajibu maombi, huyu Mungu anatenda. Kwa hiyo anasema yule anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na anawapa thawabu wale wanaomtafuta, na ya kwamba anajibu hilo ombi unalomuomba. Mungu anajibu maombi, wapendwa. Mwamini Mungu unayemtumikia. Mungu hajawahi kushindwa na hatashindwa milele. Kwa hiyo unapoomba lile hitaji ulilonalo, amini Mungu anafanya. Hata kama ukienda, mimi waga nasema hii, jamani, mimi hata kama kuna jambo lipo, mimi namwamini Mungu. Hajalishi itakuwaje. Mungu ameniponya, sijui naumwa, ameponya, hajaniponya, lakini naamini anayeponya ni nani? Ni Mungu. Kuna jambo sijapata, nimemwomba Mungu sijapata, lakini naamini anayeweza ni Mungu. Hakuna mtu mwingine atakayesimama zaidi ya Mungu. Hata kama nikipita kwa madaktari, lakini naamini mkono wa Bwana ndio umepitia kule, ndio maana nimepona. Hata kama nikifanya namna yoyote, naamini mkono wa Bwana ndio maana nimepona. Hata kama nikiwa na biashara, biashara yangu ikanawiri, naamini ni mkono wa Bwana ndio maana niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninaamini inawezekana kwa sababu ya Mungu. Jana alishuhudia yule dada mfanyabiashara mkubwa yule, yuko wapi simuone. Alishuhudia akasema yeye Mungu amemsaidia sasa hivi ana biashara, lakini alichojitengea ana muda wa kufanyaje? Kuomba. Si ndio eh? Ikifika saa 7 ukimpigia simu hapokei, anakuwa na muda wa kusema na nani? Na Mungu, kwa sababu anajua hata hizo kazi alizonazo, hayo matokeo anayeyaona, hayo mafanikio anayeyaona, anayewezesha ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaamini katika maombi. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuzingatia, mtu wa Mungu. Omba. Mwamini Mungu katika maombi. Mambo yako yote yaweke mikononi mwa Mungu. Mama alishuhudia kwamba yeye wakati anaanza kuolewa aliomba, si ndio? Aliamini katika maombi na Mungu akampa misali. Na ile misali akaendelea kuamini. Mungu akampa mume mzuri. Alisema handsome, handsome wa mama yule, Mungu akampa. Lakini Mungu ameonekana kwa yale aliyoonyesha kupitia mithali. Tunaona Tumeona jana alivyokuwa anatuonyesha vitu vizuri. Jamani, afu na mimi matunda hayo na yala kweli kweli. Hata hapa sasa hivi natumia nyanya, hoho, bilinganya, zote nimechukua kwa mama. Kwa sababu ya nini? Aliamini katika yale maombi. Aliamini ile misali Mungu alimpa na akaanza kutembea kwenye hiyo, na tunaona matokeo. Kwa hiyo katika jambo lako mama unaloomba ili Mungu afanye, mwamini Mungu. Amini. Haijalishi mtu atakuja kwambie nini, wewe amini. Amini katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yeye yupo. Lakini jambo la pili, omba kupitia neno la Mungu. Unapoomba, jambo la kuzingatia ili maombi yako yajibiwe, omba kwa kupitia neno la Mungu. Mwambie Bwana kama alivyosema pale kwenye kile kitabu cha Yeremia kwamba unikumbushe, Isaya, unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako, mkumbushe Bwana kupitia neno lake. Omba kupitia neno la nani? La Mungu. Utasoma kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Lakini pia utasoma Isaya sura ya 55 mstari wa 11. Bwana huwa anaangalia neno lake na kulitimiza.
Unapomuomba Mungu kupitia neno, kumwambia kupitia neno lake, Mungu anaangalia, anakwenda kulitimiza neno la Bwana. Kwa hiyo omba kupitia neno la Mungu. Utasoma kwa wakati wako hiyo mstari. Lakini jambo la tatu, unapoomba ili maombi yako yajibiwe, muhusishe Roho Mtakatifu katika maombi yako. Roho Mtakatifu ndio kila kitu pia kwenye maisha yetu na kwenye maombi. Yeye ndiye anakaa ndani yetu. Yeye ni mwalimu. Yeye ndiye anayetuombea sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo muhusishe Roho Mtakatifu kwenye maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma Warumi sura ya 8 mstari wa 26 hadi wa 27. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 hadi 27. Muhusishe Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetuombea. Roho Mtakatifu ndiye anayejua mwenendo wa maisha yako. Roho Mtakatifu ndiye anayejua maisha na hitaji ulilonalo, anajua vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza, ni mwalimu. Halafu muombe Roho Mtakatifu kila siku maisha yako, mwambie Roho Mtakatifu, naomba uniongoze. Roho Mtakatifu nakuomba. Roho Mtakatifu kila mahali uwe pamoja na mimi, usiniache. Muhusishe Roho Mtakatifu kwenye maombi yako. Unapopiga magoti, unapomwambia Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, naomba, naomba uwe nami, niongoze, niombee. Roho Mtakatifu muhusishe kwenye maombi yako. Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la nne, omba kwa kukumbusha shuhuda mbalimbali. Mungu amekutendea mambo mangapi? Mwambie Mungu, kumbusha. Mwambie Bwana, ona, nilikuona hapa, ulinivusha katika hili, umenisaidia na hapa, hata hili Bwana naamini unaliweza. Nitendee na hili Bwana, kama ulinitoa huku na huku Bwana naamini utafanya. Kama umeniokoa, umenipa uhai, umenipa pumzi Bwana, na hili najua unakwenda kufanya. Mwambie Bwana, mshukuru Mungu shuhuda zake. Jamani, kuna watu hapa hawajuagi kushukuru. Jua hata pumzi hiyo ulionayo ni kwa sababu ya Bwana. Hata kibali cha kutoka huko ulikotoka, wengine kutoka vijijini wapi, huko hapa ni kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo mwambie Bwana, umenitoa huko Chinyika, umenileta hapa. Bwana, hata shida hii nilionayo naamini Mungu unaweza, naomba unitendee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Bwana, mkumbushe, kumbusha shuhuda zake, mshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la Mungu, simama na ufanye mapenzi ya Bwana. Fanya mapenzi ya Bwana. Shika amri zake. Simama kwenye kusudi la Mungu. Ili umuone Mungu akijibu maombi yako, kaa sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Bwana. Kaa sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Wapendwa, maombi ni ya msingi sana. Naomba niishie hapa, siendelee na nimekula muda kidogo mama, samahani. Kaa kwenye mapenzi ya Bwana. Wanawake, ili tuweze kushinda, hatuna kimbilio lingine isipokuwa kwenye maombi. Ndoa zinasumbua, kuna changamoto, kaa kwenye maombi. Watoto wanasumbua, hawaeleweki. Tumejifunza mambo mengi ya kusema na watoto, kuwafundisha watoto wetu, lakini usiache maombi. Simama kwenye maombi, wabebe kwenye maombi. Kwenye biashara zako, unapoenda kazini kwako, omba. Katika kila jambo mtangulize Mungu. Biblia anasema ombeni bila kukoma. Maombi hayana ukomo. Maombi hayana nukta. Maombi ni endelevu. Wanawake, ili tuwe JEWAWI yenye nguvu, ili tuwe washindi, ili tuwe jeshi kama Bwana anavyotuamini, lazima tukae kwenye maombi wapendwa. Lazima tuombe wana wa Mungu, hasa kwenye nyakati tulizo nazo tunahitaji kuomba. Na ndio maana hata wanawake wa JEWAWI, viongozi wetu walianza na kusudi la kwanza la wanawake, maombi na Maombi. Unapotoka kwenye kongamano hili, kasimamie maombi. Wewe binafsi omba. Hata kama kiongozi hajatangaza, omba. Iombee JEWAWI, ombea kanisa, waombee watumishi wa Mungu, maaskofu wetu. Liombee kanisa letu la CAG, liombee. Omba, omba, omba. Tuombe wana wa Mungu. Hatuna kimbilio lingine. Hii ni trailer, bado kuna mambo yatakuja mengi. Kama hatutakaa na Mungu karibu kwenye maombi, tutachanganya mambo. Kuna vitu vingi vinakuja jamani. Kuna mambo mengi yanaongezeka jamani. Watakuja hapa watu, mtu anasimama hapa anawasha moto lip. Unasema huyu ndo Mungu. Kama huombi utachanganyika. Tuombe. Mwana wa Mungu, omba. Panga maombi yako binafsi. Kama JEWAWI tuombe kwenye makundi yetu. Kanisa la mahali pamoja, wanawake tuombe. Tuombe tukiwa na imani kwamba Mungu tunayemtumikia anaweza. Tuombe tukiwa na imani kwamba Bwana atafanya. Atatutoa hata pale tuliko chini. Mungu atatuinua kwa njia ya maombi. Hakuna kimbilio lingine isipokuwa ni kwa maombi. Tumlingane Mungu na Mungu atakwenda kufanya. Naomba usimame, naomba usimame, twende tumshukuru Mungu. Mungu anaweza wanawake, maombi ndio kila kitu. Tusimame na kumwambia Mungu haja za mioyo yetu. Usilie sana. Umelia vya kutosha, wakati mwingine umehangaika, umenungunika, unaona kama watu hawakupendi, wakati mwingine unaona kama watu wamekutenga. Hapana, wewe mlingane Mungu ndo kila kitu. Kaa miguuni pa Bwana po kila kitu. Bwana atakwenda kufanya. Yule Mungu aliyefanya kwa Hana atafanya na kwako leo. Yule Mungu aliyetenda atatenda na kwako leo. Simama kwenye maombi, mwana wa Mungu. Mungu anakwenda kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Mungu anakwenda kubadilisha historia yako kwenye maisha yako. Maombi yanabadilisha historia. Yabesi, Mungu aliposimama kwenye maombi, Mungu alibadilisha historia ya Yabesi. Simama kwenye maombi, mwana wa Mungu. Mungu anabadilisha historia yako. Wakati mwingine wamekusema vibaya, lakini ukikaa na Mungu kwenye maombi, Mungu anabadilisha historia yako. Simama kwenye maombi na Bwana atakwenda kufanya. Karibu mama aweze kuendelea.
Hebu mshukuru Mungu.